Imefunguka.
Ndugu zangu wa Ifakara, baada ya kuingia kwenye eneo hili kutoka wilaya ya Kilosa na kuingia wilaya ya Kilombero, jana nilianza kwa kazi ya kufungua daraja kubwa pale Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 67. Mradi huu ni sehemu ya mpango mkubwa wa kukuza kilimo kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT. Barabara hiyo sio tu itawaondolea adha wakulima wa maeneo haya, bali inafungua fursa za kiuchumi kwenu na kwa mikoa jirani. Jana pia niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero K4. Mradi huo utaongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 126,000 au 126,000 kwa mwaka na kufikia tani zaidi ya 271,000. Lakini tunajua kwamba uwekaji wa thamani wa viwanda unahitaji nishati, unahitaji umeme, na ndio maana jana nilipita kuangalia kazi iliyofanyika kwenye kituo cha kupoza umeme cha Ifakara. Lakini wakati nakuja huku, hata kule Kilombero kule tulikotoka, nimeacha substation nyingine inaendelea kujengwa na kumalizwa pale Kidatu, inaendelea kujengwa na kumaliza. Hii yote ni kuwahakikishia wawekezaji wetu kwamba maeneo haya yatakuwa na umeme wa kutosha na wanatakiwa kuja kujenga viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu. Kupatikana kwa umeme kumeweza kuvuta wawekezaji wa ndani wengi, wameweka mashine za kuchakata mazao katika maeneo haya, lakini kuna ujenzi mkubwa wa maghala unaendelea, na hii ni kuonesha kwamba umeme umeleta faida kubwa ndani ya maeneo haya.
Kituo hichi kinapokea laini mbili za umeme wenye ukubwa wa 220 kV kutoka kituo cha uzalishaji cha Kidatu pamoja na Kihansi. Laini zote zinakutana hapa na kufanya hichi kituo kiwe stable kwa kuwa kinalishwa na laini mbili, ambapo ikitokea hitilafu upande mmoja na upande mwingine unabaki kwenye circuit na kuendelea kuwahudumia wananchi. Lakini mpaka hivi sasa transformer hili lina uwezo wa kutumika kwa jumla megawati 6 ambazo mpaka sasa hivi ndio ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwalisha wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna megawati kama 12 zimebaki ambazo tunahitaji aidha uwekezaji na hamasa zingine ili wananchi waweze kutumia umeme kwa wingi, kwa sababu umeme upo mwingi na wa kutosha na ambao uko stable, sio kama ambavyo ilivyokuwa miaka iliyopita ambapo kulikuwa na umeme ambao unakatika mara kwa mara.
Nasema sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.